Ni usajili bora, ni usajili wa kihistoria ndani ya Simba Sports. Kuna namna ambavyo nakwenda kumsajili Kevin Nashon. Kwangu lazima niseme kuna ile ndoto ambayo nilikuwa nimeiota imekwenda kutimia. Unajua nikwambie, katika vitu ambavyo mimi duniani vinanipa faraja basi ni Simba Sports. Kwa hiyo nikiona kuna watu wanapambana kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kutengeneza taswira nzuri, inakwenda kutengeneza matokeo, inakwenda kumtengeneza Simba apate KISUGU apate faraja, ni jambo jema kwangu. Leo hii waandishi, kama tunazungumza kwenye ukweli, tukarudi katika uasilia kwenda kuzungumzia wachezaji wazawa kwenye eneo la midfield, basi lazima umtaje Kevin Nashon. Niwapongeze sana viongozi wa Simba. Jambo wamefanya jema, jambo wamefanya zuri. Lakini kabla hujawapongeza viongozi wa Simba, lazima mshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, kwa sababu yeye ndio kuna kitu amekishikilia kikubwa, ndio msingi mkubwa wa mwanadamu ni pumzi peke yake. Leo hii tunazungumzia sana usajili wa Kevin Nashon, lakini bado tukumbuke kuna wanajeshi ambao waliokosekana Simba kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu amekwenda kuwapa afya njema na wamerejea kuungana na wanajeshi wenzi wao. Leo namzungumzia Wilson Nangu ambaye kwa muda mrefu Simba tulikuwa tunamtamani kumuona kwa sababu amejeraha, lakini kwa Mwenyezi Mungu amekwenda amepona na amerejea, ameungana na vijana wenzake. Unakwenda kumzungumzia Hamza, amerejea. Hii maana yake nini? Inakwenda kumpa uwanda mpana mwalimu wa kwenda kufanya maamuzi, nani aanze, nani atoke, nani aingie. Leo hii mimi niseme kuna muda ndoto zinakuwa za uongo na kuna muda ndoto zinakuwa za ukweli. Lakini ndoto ya KISUGU imekwenda kuwa ndoto ya kweli. Nilikuwa najaribu kuvuta taswira kuiangalia Singida Black Star namna ambavyo kipindi cha nyuma ilivyokuwa inacheza. Namba 6 anacheza Yusuf Kagoma, namba 8 anacheza Kevin Nashon. Nenda katafuta ile picha, nenda kaangalia ile clip kwa namna ambavyo ilivyokuwa ina operate wakati iko Singida. Lakini ikatokea Kevin Nashon akaenda kwenye maisha yake Pamba Jiji. Yusuf Kagoma akaenda Simba Sports. Kuna muda nikimwangalia Yusuf Kagoma nasema hapa combination hii ya Kagoma angekuwa na ndugu yake Kevin Nashon chini ingekuwaje? Mungu anamwambia unachoota na kwenda kukitimiliza. Leo tunamzungumzia Kevin Nashon, ametulia Simba Sports na anafanya kazi. Nimwambie mdogo wangu Kevin anakuja kwenye klabu kubwa Tanzania, anakuja kwenye klabu bora katika vilabu bora katika bara la Afrika, anakuja kwenye timu yenye wachezaji yenye quality kubwa, apambane.
Kuna wengine ukisoma komenti wanaamini kwamba Kevin Nashon anakuja kukalia benchi. Unaweza kuwaambia nini hao watu?
Siwezi kuwazungumzia ndoto zao, lakini mimi naamini moja katika vijana wanaojitambua Kevin Nashon. Nikimwangalia toka anacheza under 17, under 20 ya timu ya taifa, Kevin hajawahi kukaa benchi. Kwanza sifa ya Kevin Nashon, anapenda ushindani kwenye timu. Mimi naamini kwa namna ambavyo ninavyomjua Kevin Nashon, ninavyomjua anapenda ushindani, atakuja kupambana kwenye Simba kuhakikisha anapata nafasi ya kufanyaje? Ya kucheza. Na moja katika watu wa kuwapongeza ni mwalimu Steven Barker, ndio mwalimu wa kwanza anaongoza kwenye ligi ya NBC kufanya kurotate timu kulikoni timu nyingine. Leo hii jifikirie, una kiungo Alassane Kante, una kiungo Neo Maema, lakini bado ndugu yangu Semfukwe alikuwa anapata nafasi na anacheza kwenye timu. Maana yake tuna mwalimu mwenye professional, mwalimu mwenye kuelewa. Na leo hii ukiingilia, ukiangalia vizuri, sifa ya Steven Barker, CV ya Steven Barker, ndio mwalimu wa kwanza anapenda kuwapa nafasi vijana kuliko kitu kingine chochote. Twende tukaangalia Stellenbosch. Miaka miwili mpaka mitatu iliyopita ndiyo timu iliongoza kutoa wachezaji wengi kwenda vilabu vikubwa vya South Africa. Mimi naamini Kevin Nashon akionyesha jitihada anakwenda anapata nafasi.
Na unaiona moja kwa moja nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba?
Yes, akapambane huu mpira. Ajue Kevin anatoka kwenye timu ndogo, ajue Kevin anakuja kwenye timu kubwa. Kevin Nashon ajue anakuja kwenye maisha ya tofauti na afanyaje alikotoka. Leo hii huwezi kuniambia maisha ya Pamba Jiji yakawa sawa na maisha ya Simba Sports. Kevin kama Pamba Jiji alikuwa anakula kwa mama ntilie, anakuja Simba anakuja kula buffet.
Kevin Nashon kama Pamba Jiji alikuwa anaoga kwa kutumia nini? Kata, anakuja kuoga kwenye swimming pool. Maana yangu namuonyesha namna ambavyo Kevin anakuja kukutana na maisha ya tofauti. Focus yake, malengo yake kama yanahitaji kwenda mbali zaidi, basi hakikisha anapambana kwenye Simba, kwa sababu Simba ni njia. Yesu anasema kwenye Mathayo kule, mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba ila kwangu mimi.
Ndio.
Maana yake kuna muda ili ukitaka kufika kwenye mafanikio lazima upitie kwenye njia sahihi, na moja katika njia sahihi kwenye football ni kujituma na kujitoa kwenye mazoezi, ili mwalimu ashawishike na wewe akupe nafasi, ili watu wafanyeje, wakuone.
Kwa namna fulani Simba mnafanya usajili bora sana msimu huu. Mmemshusha huyu, kuna matarajio ya vyuma vingine vinashuka. Unaweza kuambia nini wana Simba kuhusiana na ukubwa na ubora wa wachezaji ambao watashuka katika dirisha hili la usajili?
Picha za zamani wakati wote tunaangalia Empire, Avaron, New Chokes, Cameo, kuna kitu kinaitwa trailer. Yaani kabla mkiingia mle ndani kwanza ngoma inaangusha trailer ile kuliona, alafu baadaye mchezo kamili unafanyaje?
Unakuja.
Hiki kinachofanyika Simba ni trailer.
Ah? Mikoi.
Mchezo kamili unakuja. Na nikwambie, jaribu kufikiria jambo moja dogo.
Ndio.
First 11 ya Simba haijabomoka, ipo. Libasse yupo. Elie Mpanzu yupo. Clatous Chota Chama yupo. Aura yupo. Maana yake tunakwenda kuboresha timu, hatuendi kusajili timu. Na nia na madhumuni ya uongozi wa Simba kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri mwaka huu. Mwaka uliopita, rafiki yangu, mtani wangu Chinga, unakumbuka tulikuwa kwenye adhabu miaka 5 Simba. Tumenyanyasika, tumeteseka, tumedhalilika, wana Simba wamepoteza maisha, lakini kwa kadri siku inavyozidi kwenda viongozi wanazidi kupambana kuona ile hali inafanyaje, inapotea. Leo hii tuna makombe mawili. Tuna kombe la CRDB na tuna kombe la Muungano.
Yeah.
Inshallah, mwambie Mungu akulinde. Mwakani muda kama huu tunazungumza Simba na makombe na matatu, na anazungumzwa ni mtu ambaye alicheza fainali ya klabu bingwa barani.
Ah, Mikoi.
Yes. Yes. Yes.
Na hiyo unatamba kwa sababu ya kikosi ambacho mtakisajili msimu huu?
Yes. Bro, ili ukitaka kuona viongozi wa Simba wako serious na hili, cha kwanza lazima tuwasifie kuona namna ambavyo wameweza kucontrol key players wa Simba wanabaki ndani ya Simba. Yuko mwamba mmoja imekuja ofa 3 billion point five.
3
Billion point five.
Ukaamua upige na Kiingereza kabisa, hutaki masiara.
Wakasema tunamhitaji mwamba huyu. Management ya Simba wakasema ofa yenu hii kubwa, lakini tunachoitaka sisi sio pesa. Tunachotaka mwaka huu kuhakikisha tunarejesha zaidi furaha kwa mashabiki
wa Simba.
Niwaambie mashabiki wa Simba.
Ndio.
Mwaka huu.
Ndio.
Mwaka huu. Mwaka huu. Haya ni maneno ambayo mimi nimenukuu kutoka kwa mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Mzee Clatous Magori. Alishika mic anaongea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wakaona kama vile labda anatania. Makombe mawili yamekuja. Leo ukimsifia Magori, ukisikia Simba, kuna mtu anakasirika kasirika.
Mikoi, maneno yalikuwa mengi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema baadhi ya nyota wataondoka ndani ya Simba, lakini imekuwa surprise, tumemshuhudia Ino Luemba na baadhi ya mastaa kibao. Unaweza kuwaambia nini baadhi ya wachambuzi ambao wanazusha hivi vitu?
Mimi kwanza niwapongeze wanafanya kazi zao. Kuna muda wanaishi kwenye tetesi. Kwa hiyo tetesi kuna namna mbili.
Ndio.
Aidha iwe kweli au isiwe kweli. Lakini sifa ya mwandishi yule blue anasema blue na nyeupe anasema. Sifa moja ya uandishi ni kubalance story. Kama huwezi kubalance story, huna sifa ya uandishi wa habari. Leo hii kama unaenda unasikiliza tu interview ameongea kisarakazi mmoja, kisarakazi ambaye haitakii mema Simba Sports, anatengeneza taswira kuona namna ambavyo anakwenda kuharibu image nzima ya klabu.
Usikubali kuipeleka hewani, watafute wahusika, nenda kawaulize. Innocent Liemba ni mchezaji wa Simba. Inawezekana akaondoka kwenye Simba, lakini unaposikia story lazima ubalance story imekaaje, mwandishi ndio kaenda katoa. Musiwe kama wale wasiojitambua wanaokwenda kublandi mwekezaji wetu, wanakwenda kumblandi mdhamini wetu. Chinga, nisikilize, haya maneno hajawahi kuongea influencer yote katika dunia hii, ndio mimi wa kwanza. Na ndio maana vitu vya Simba tunafanikiwa, kwa sababu kuna muda mwingine Yanga wanachangia kuenda kubrandi vitu vya Simba. Na ndio maana umemwona kuna shabiki mmoja anavaa jezi za Simba, ana Betway kifuani na anatembea na nani? Na watani. Ile ni vita, ni mbinu. Namna gani tunaweza tukaenda kuwatengeneza vizuri wadhamini wetu ili kwa brand waweze kufanikiwa kwenye business yao. Na ndio maana ziko picha jezi ya Mheshimiwa Jeru tulivyokuwa bora inakwenda kutangazwa na kombe, watu wanashika kwenda kuitangaza brand ya nani? Ya Jeruti. Watu wanakwenda kutangaza kampuni ya Diadora.
Kumbe kuna wafani hawajaona kama wana brand kijanja, wana post kwenye page zao.
Tunawapongeza, tunawapongeza, tunawapongeza watani, tunawapongeza watani. Watanisamee wana Simba kwa sababu wanasema aliyelala usifanyaje, usimwamshe. Leo hii nikwambie story ndogo. Watani zangu wamekwenda kutangaza ubingwa wao.
Yeah.
Lakini katika kitu kilicho trendi, kitu kilicholeta faida, jezi ya Simba inayotengenezwa na Jeruti imekwenda kutangazwa kwenye ubingwa wao. Nani anabisha? Nani anabisha? Jezi ya Jeruti imekwenda kutangazwa kwenye ubingwa wao. Nani anabisha?
Na kuna baadhi ya mashabiki hawajapanda, kapanda yule ujue.
Anayefanya ni Simba mwenzetu kwenda kumshawishi na kutengeneza kule, kwa sababu hawajitambui. Yeye ndo anayemtuma kwenda kubrand vitu vya Simba. Leo hii mdhamini wao unamjua na mdhamini wetu unamjua, kwa maana ya Betway, wanakwenda kushindana kwenye business, maana yake hao wanafanya biashara moja. Leo kama wewe unayemtangaza, nieleweke vizuri, umekwenda kuchukua ubingwa, unahitajika kwenda kumtangaza, lakini kwa sababu unatumwa kwenda kufanya kazi maalumu, unakwenda kumtangaza mdhamini wa Simba kwa maana Betway, katika jambo ambalo wao wamefanyaje, wamechukua ubingwa.
Ndio.
Akili kubwa haiwezi kuongozwa na akili ndogo.
Kichwani. Kwa nataka kuniambia balala jezi ya msimu huu ni noma.
Yes, na ni kuahidi mpango wetu mkakati unaendelea. Tutamtuma Kizuruda asiojitambua, atakwenda kuendelea kuitangaza jezi katika nyumba kumbi zao. Na ndio maana wakisafiri anavaa jezi bora, kweli sio kweli? Wakichukua ubingwa anavaa jezi bora, kweli sio kweli? Na wao kwa sababu wanatambua jezi bora inataka kutangazwa zaidi, wanawapiga chini ma influencer wao, wanamwambia mwamba nenda kaitangaze jezi ya Jeruti.
Mwamba anapanda kwenye gari la paredi pale juu.
Akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa. Kuna watu ili wanaumia lakini hawatakiwi kuumia, kwa sababu malengo ya timu yanakwenda kukamilika. Lengo la kwanza la Simba ni kuwahendo wawekezaji wetu, kuwahendo wadhamini wetu. Walipokwenda kupata faida, maana yake ndio tunakwenda Simba kufanyaje? Kuneemeka zaidi.
Yeah.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Niwapongeze sana bodi ya ligi.
Ehe.
Niwapongeze sana bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Kuna mwezi wa 8 na kuna mwezi wa pili.
Ndio.
Kuna mwezi wa 8 na mwezi wa pili.
Na kuna mwezi wa pili.
Tulichokiomba ndo Mungu ambacho ametukubalia wana Simba.
Kumbe mlikuwa mnaomba hii?
Yes. Yes. Tunaomba na Mungu ameenda kutukubalia.
Kwa tuseme nani ameingia kwenye mfumo hapa?
Wewe muombe Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema ufike mwezi wa 8. Tarehe ngapi? 12?
Tarehe 10 hivi, tarehe 12 kesho kutwa hapo.
Tarehe 10.
Kwetu ni jambo jema na ni jambo zuri.
La kumalizia sasa, waambie mashabiki wa Simba kwa sababu tunaenda kwenye jambo kubwa, wiki ya Simba Day. Manake inaenda kuzinduliwa kule Ngorongoro, kutoka hapo kuna matukio mengi yatafanyika. Zungumza nao sasa.
Kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Ni mashabiki pekee wameondoka kwenye mapenzi ya kuipenda Simba, wamekwenda kwenye mahaba ya kuipenda Simba. Ni mashabiki pekee wako tayari kujitoa na Simba yao, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe jua. Niwaombe sana tuendelee kusimama kwenye slogan ya Simba, Simba nguvu moja, ili kuhakikisha malengo ya Simba mwaka huu yanakwenda kufanyaje? Kutimia. Na niwaambie mashabiki wa Simba, tukiendelea kushikamana, kusimama kwenye Simba yetu, wallahi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwakani tunakwenda kwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Kwa kikosi hiki hatari.
Yes.
Mimi nikushukuru Mikoi, au kuna lolote ambao unataka kumalizia?
Lipo.
Malizia.
Hivi ukisikia timu inakwenda kushiriki klabu bingwa, alafu timu hiyo imekwenda kumsajili Kisugu, wewe kichwani kwako nini kinakuingia?
Kwanza kuna timu imesajili Kisugu?
Chuga huyo, Chuga. Asante sana waandishi wa habari.